Leo nimerudi kwa ofisi yangu. Niliwaambia ofisi yangu ni hii. Na yule anaumama na hii ofisi yangu juu wengi naonanga wakiumwa, wewe ndio ufanyie kwa jikoni kwako. Ama ukitaka ufanyie kwa choo, hiyo ni haki yako. Mimi na nitakuwa nafanyia kwa ofisi yangu na ndio hii. Mimi kama Makarina nimekuwa mfuasi wa Raila for so many years. Na baba, sisi tulikuwa tunakuamini na hata saa hii tunakuamini. Lakini nakuomba, Wakenya wale wengine wote tunaona umeanza kuangalia na tumeshukuru sana vile mmeshikana Deputy President na President wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, mkakutaniza MPs. Mumeongea lugha moja. Lakini msisahau kuna wale watu wanasuffer ndio wewe ufike hapo kwa Ruto akuheshimu. Si tulipigwa tukakuwa na makesi, tukakuwa tumedhulumiwa nini, lakini saa hii Mungu amesaidia, mumesikizana. Naomba Mheshimiwa Prime Minister, kuna ile ahadi tuliambia hata akina Mathenge, kuna ile ahadi tuliambia watu kama Wameru, Wakikuyu, kuna zile ahadi tuliwaahidi kwa sababu deputy wako wa chama ile ulitulisimamiza ni wa Kizungu, anaitwa Martha. Martha hakukupea kura zile Wameru walikupea. Meru tulikupea over 200,000. Na ipe ni kura haikuwa na agent. Meru sisi tulipigia Raila kura na nimeizi mimi ni Raila Ndamu haki ya Mungu. Saa hii na support Kindiki juu ni mtoto wetu, lakini Raila Ndamu. Ndio nauliza baba, wakati unakutana na Ruto, mwambie uko na kijana anaitwa Mathenge, Zablon Mathenge. Uko na kijana anaitwa Makarina, uko na kijana anaitwa Philemon Kiogora, uko na kijana anaitwa Kadhata. Na Kadhata amesaa ako na bibi 36 na ni wa ODM. Hizo kura zote unataka sisi tukae mashinani? Ya mwisho ile ningeambia baba, na ni baba tunakuheshimu. Kumbuka former DCI kwa hii serikali ya Ruto ndiye hajapata haki yake. Ukienda kwa kina Kibisu baba, na unajua Kinoti ni mtu ambaye anapenda amani. Kinoti alisimama kukutetea kwa vyovyote vile. Ni kama vile saa hii ucheze na Ruto Kanja akose kukutoa kwa nyumba. The same case. Kwa hivyo Kinoti hana makosa, alichunga mkubwa yake. Ndio nauliza baba, wakati unakaa chini pale na Ruto, kumbuka kuna mtu wetu anaumia nyumbani, Kinoti. Wale wengine akina Kibicho walipata haki yao, akina Matiang'i amepata haki yake, hata anazunguka huko. Akina yule alikuwa NG. Kwa nini huyu alikuwa wako mpaka halali, yeye ndiye anaumia? Kwa nini Mathenge? Kwa nini Makarina? Kwa nini sisi tusisikie utamu ile MP wamesikia leo? Kwa hivyo tunasema tushikane sisi sote, kwa sababu tumeshaamua kusapoti serikali, tuisapoti sisi sote kutoka kwa wafuasi. Kuna kijana wa kutoka Rift Valley kwa akina president anaitwa Lawi Koriri. Hata Lawi Koriri, kwa sababu baba ndio baba wetu wa ODM, ameingiana na Ruto. Hata wale wao recognize. Si mkutano ikifanyika ya UDA watuoni kama watu. Kitu ikifanyika unatumiwa tu mtu hata hatujui siasa kututusi. Ati hatujawahi shinda kura. Hatujawahi shinda kura, na sisi tulikuwa na mlituacha na kura 200. Na kama baba wamesikizana na Ruto, sisi tuko kwa two term. Lakini kwa hiyo two term tupewe heshima yetu. Two term tupewe heshima yetu. Two term tupewe heshima yetu. Asanteni.